Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Maulid njema, ni siku pendwa kabisa na ni jioni pendwa ya Alhamisi ya tarehe 28 mwezi wa 9. Mimi nakupeleka kwenye viunga vya kimichezo. Mambo si haba, mambo ni bulbul. Tunaenda kwenye mambo ya kisoka leo na tunazungumzia tetesi kubwa tano jioni hii ya leo. Na mambo ni mengi, lakini polisi nchini Hispania wamevamia ofisi za kamati ya waamuzi ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wa madai ya malipo ya rushwa ya Barcelona pale Nou Camp kwa afisa mmoja. Barcelona inakabiliwa na mashtaka ya rushwa juu ya malipo yaliyotolewa kwa Jose Maria Enrique, makamu wa rais wa zamani wa kamati hiyo, ili waamuzi wawapatie maamuzi mazuri. UEFA pia inachunguza suala hilo, lakini Barcelona inakanusha kufanya makosa yoyote na hakuna mtu aliyekamatwa wakati wa msako huo huko Madrid. Kocha wa Everton, nilisahau, kipofu aliona mwezi siku ya jana. Liverpool, Manchester United walikuwa na matokeo chanya siku ya jana, lakini kocha wa Everton Sean Dyche ameridhishwa na mshambuliaji Dominic Calvert-Lewin. Amenifurahisha, anasema ameonekana kuwa mkali zaidi, tulijua tunamwandaa tena kufunga mabao. Kwa mtu ambaye hajawahi kucheza soka katika kiwango hiki, ameonekana mkali sana na amefanya vyema sana. Washambuliaji wapo ili kufunga mabao, wanaipenda, tunaipenda, mashabiki wanaipenda, lakini mtazamo wa timu na tumekuwa tukiimarisha ujumbe huo. Meneja wa klabu ya Burnley Vincent Kompany aliwahi kuwa mchezaji pale Etihad, Bayern Munich, Manchester City. Anasema Anas Zaroury ni mchezaji mwenye kipaji na tunahisia kwamba ataleta mabadiliko katika timu. Tumezungumza kuhusu ni vitu muhimu anavyotakiwa kuzingatia kwenye mchezo. Yuko kwenye njia sahihi na atakuwa mchezaji ambaye hatakosa nafasi ya kucheza, anahakikishiwa na meneja huyo wa klabu ya Burnley. Kocha wa Sheffield United Paul Heckingbottom amezungumzia umuhimu wa klabu kushikamana. Mmiliki yani mwana mfalme Abdullah alipiga simu mara baada ya mchezo, tunazungumza mara kwa mara na hayo ndio aliyomweleza. Sheffield United wamekuwa wazuri sana kudhibiti mpira msimu huu na wamejipanga sana. Imekuwa ngumu kwa timu kama Manchester City na Tottenham Hotspur kufunga dhidi yao. Ndio maana ilikuwa mshtuko mkubwa kwa mfumo dhidi ya Newcastle, anasema mchambuzi wa soka. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media. Karibu sana wakati mwingine.